Sijawaleta mimi. Unakwendaje kuwachokoza askari wana bunduki?
Imekuwa.
Wewe umekuwa kichaa.
Imekuwa.
Sasa mimi nakemea.
Imekuwa.
Atakayekamatwa asiniambie nikamtoe.
Imekuwa.
Narudia, sijawaleta mimi, wameletwa na taifa. Kwa sababu kanisa na taifa ni nafsi moja.
Imekuwa. Imekuwa.
Hata kama ukwenda mgambo, unakwendaje kuchokoza Muislamu? Hata kama mgambo ukwenda.
Kutojitambua. Kutojitambua.
Halafu hapa ni kanisani, unafanyaje ujinga wa namna hii?
Hawajitambui. Hawajitambui. Waache kabisa.
Unamchokoza Muislamu na hajakuchokoza chochote.
Hawajitambui.
Jamani, society ya namna gani?
Sema uko kanisani.
Okay. Hivi anayeweza akasema nimemkosea hapa ni nani?
Na aseme hadharani kama amekosea, ameruhusiwa.
Sasa mimi naomba, nimelisema hilo ndio niombee taifa sasa.
Aseme.
Kwa sababu kwa kweli ilikuwa lazima, kwa sababu neno la Mungu linasema lazima urekebishe kwanza. Kama baba imebidi hilo nilisema. Kwa sababu sasa tunaonekana vichaa. Wale askari wameshindwa kuelewa society na namna gani?
Kuwa. Imekuwa.
Mimi sijawahi kufundisha ukichaa wa namna hii.
Imekuwa.
Uliniweka wewe? Kuna aliyeniweka hapa? Kuna aliyeniweka hapa? Yupo aliyeniweka hapa?
Imewekwa na Mungu. Hakuna. Hayupo.
Mimi sikuwekwa na mtu hapa.
Majira na nyakati za kuishi hapo, na kwamba hatutateremka tena. Na leo uongo umepigwa. Manake huyu anayekwambia tumejua hataki kukiri kwamba niliwekwa na Mungu hapa. Anaye wa kwake aliyekuwa anamwazia moyoni. Sasa leo mkono wa kuume wa uongo umekatwa tayari. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya maji haya, tunayabadilisha kuwa damu yako. Leo hii tunakushukuru kwa ajili ya majira na nyakati za thamani ya kuishi zaidi ya 100%. Ibada hii tunaipeleka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ibada hii tunaipeleka kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Ibada hii tunaipeleka Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand na mataifa yote ya Afrika. Ibada hii tunaipeleka kwa weupe, wekundu, weusi na wote ambao ni zaidi ya bilioni 7. Ibada hii imesikika kwenye bahari, mito na maziwa. Ibada hii imesikika kwenye wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea, kwenye milima na mabonde. Tunainua majira na nyakati za kuishi maisha zaidi ya 100%, mahali ambapo uovu hautakuwepo tena, mahali ambapo mabaya hayatakuwepo tena. Kila aina ya kisasi ambacho kilikuwa kimeinuka kinakamatwa na dua ya Mungu mwenyewe. Asubuhi ya leo, asante kwa kuwa jeshi la maisha zaidi ya 100% inaleta tulivu na amani, na majira hii ndiyo tutakayoishi nayo. Hatufikiwi tena na mabaya ya aina yote kwa damu ya Mungu. Amen. Habibu, naomba wote muishi kama navyoishi mimi. Sawa eh? Mimi nikizungumza hivyo nimesema kama baba. Naruhusiwa kusema hivyo kama nani? Kama baba. Wewe usichukue hatua ambayo mimi sijakwambia. Yaani mimi kama baba naruhusiwa kusema, ila nyie msifanye kitu ambacho sijasema. Nawaomba sana. Sasa Habibu, kuna wanaokutafuta kukuchokoza na kusihi sana. Sawa? Maana wameona na maguvu, wanataka wakuchokoze kwa sababu wanajua wewe ni mgeni. Na kuomba sana utulie. Na nyie wote mtulie. Sawa jamani? Maana mimi nimetulia hapo, nimezungumza kama baba. Sijasema mchukue hatua nyingine yoyote, ila mimi kama baba hapo ilikuwa lazima nifanyeje? Niseme. Na pia hata kama nisingesema basi sio baba. Mpe mic huyo kwa sadaka ile iliyotoa juzi.
Neema kubwa na wasalimu kwa damu ya Mungu Baba. Naitwa Glory Hazina, ninajikabidhi kwa Mungu Baba na kila kilichoitwa kwa majina yangu. Namkabidhi baba yangu na mama yangu, nakabidhi wadogo zangu, nakabidhi anti zangu Faith na Dory na Grayson. Mungu Baba, maana ni sharti amiliki yeye na kila kilichoitwa kwa majina yao imekuwa.
Cha neno kwa kubariki kuinua, nyosha mkono, uwe na amani kubwa. Mungu amekusaidia, ameondoa machukizo. Ndio tayari sasa, kama nimeshatamka hivyo, kwa nini uliwahi sana? Toa sadaka ujikabidhi kesho. Msinikatishe. Sio mimi jamani.
Zaidi ya kuishi wapi? Hata huyo leo umeona hajatoa sadaka, lakini juzi alifanyaje? Alitoa sadaka. Sasa ni kwa sababu nilikuwa tayari nimefunga. Nikisha msije mkafikiri mimi. Kwa mfano juzi kuhani mmoja akasema, "Bwana wewe umesema tunakufanyia kikao." Sasa hivi mnafikiri ni huyu mnayemuona? Nye, tatizo wakati wa bahari ya Shamu walifikiri aliyewavusha ni Musa. Hiyo shida imekuwepo. Hivi Musa angeweza kupasua ile bahari? Wakati wa Yeriko walifikiri nani? Ni Yoshua. Yoshua alikuwa anaweza kuidondosha ile. Yaani wanasema huyu tulikula naye, tulisoma naye. Haya. Haya mimi niliyasomea wapi? Niliyasomea wapi? Jamani, ndio tumeshafunga mwanangu wewe. Hizi yangu mzuri, tumeshafunga. Nilikuwa nafafanua. Sawa? Tumeshafunga. Mnanisikia jamani?